Tulichokifuata ni furaha, lakini pia tulichokifuata zaidi ni kombe. Kwa hiyo vyote tumevipata. Kwa hiyo sisi tumefurahi na mambo kwetu ni bulbul, mambo ni safi, mambo ni burudani.
Naona mmefungua mwaka vizuri kabisa.
Mwaka uko vizuri na tumeanza kufuza, tujafungua mwaka leo, tumefungua mwaka na huyu huyu Azam tukampiga goli 2. Kwa hiyo kwetu sio ajabu. Tunashukuru Mungu, ushindi mzuri, japokuwa game ilikuwa tough sana. Yes, nimeona finali. Hii ndio finali. Yeah.
Wapinzani wako Azam umeonaje?
Nimeona vizuri na wamepambana sana, lakini siku zote mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Goalkeeper wao alifanya makosa, basi tukawaadhibu. Kwa hiyo binafsi yangu mchezo ulikuwa mzuri, lakini mwishoni mchezo kama ulikuwa umeharibika, hata kama referee kama alikuwa ameharibu mchezo hivi, najua ni pressure kwa sababu hii ni mechi kubwa pia na ni finali. Kwa hiyo binafsi yangu nimeona mchezo mgumu, mchezo mzuri ambao umekuwa na ushindani, lakini mwisho wa siku lazima apatikane bingwa na bingwa amepatikana tayari. Tumeanza safari yetu ya kwenda kwenye vile vikombe vyetu ambavyo tunavihitaji.
Ili kombe alikuwa analishikilia mtani, lakini umempokonya mikononi mwake na ameondoka nusu finali. Unampa ujumbe gani?
Ujumbe wangu ni kwamba aendelee kupambana, lakini ajue kwamba sisi tayari tushampa kombe lake. Kwa hiyo mpaka hapa ajue kwamba hana chochote ambacho anaweza kukipata chengine. Sisi tutachukua ligi kuu, tutachukua FA. Tumeanza na Mapinduzi Cup, yanayofuata lazima tuchukue. Kwa hiyo hongera kwa wachezaji wamepambana, hongera kwa uongozi umepambana, hongera pia kwa mashabiki wa Zanzibar wa Simba, hongera pia kwa mashabiki ambao tumetoka Dar es Salaam. Lengo na dhumuni ni kuja kuisupport timu yetu na tunashukuru Mungu tunarudi tukiwa tunainua makwapa. Ni kawaida ya Simba.
Je, uliona itoa wapi K wakati anaongoza ligi ni mtani?
Kuongoza ligi kwani ajabu? Yaani wewe kuna tofauti gani za kuongoza ligi? Sasa sana Abdalla kumuita Dula. Feti kumuita Fatuma. Vitu vya kawaida hivyo kuongoza ligi, kaongoza ligi mwaka jana na mwisho wa siku nimekuja nimempita piu kama upepo.
Kwa msimu huu mnachukua yote.
Sasa nani kakwambia?
Bakia.
Sisi tunachohitaji ni ushindi na naamini tutaupata. Ya, na ni makombe pia.
Kwa mtani unamwambia, unampa salamu gani mtani?
Salamu zake ni kwamba aendelee kucheza kwenye nafasi yake. Aendelee kututunzia nafasi yetu na tunaomba tukirudi pale nafasi ipigwe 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 deki vizuri. Yeye ataenda kucheza ambapo anachezaga. Kwa hiyo binafsi yangu mimi aendelee kupambania nafasi yake ya pili na naona nafasi ya pili kwa na ushindani sana.
Nani amekukosha kwa mechi ya leo?
Wachezaji wote wamepambana sana. Congratulations kwa Sako, Bernard Morrison alivyoingia, lakini pia Inonga, lakini kiujumla wachezaji wote wamepambana. Ukiwataja hao wakawa wanacheza peke yao haiwezi kuwa teamwork. So binafsi kwa kila mchezaji amepambana kwa namna yake ili mradi kuleta matokeo mazuri na tumeyapata na tumefurahi. Tumeenjoy, tunaenda Forodhani kula pweza pweza.
Salamu zao kwa wana Simba na viongozi wa Simba.
Viongozi wa Simba tunawapenda na tunaipenda timu yetu. Wajue kwamba mashabiki tupo kwa ajili ya timu, tunapambana kwa ajili ya timu na popote ambapo Simba itakuwepo basi tupo kwa ajili ya kuisupport. Ya, kwa sababu sisi ni nguvu moja, basi tupo kwa ajili ya kudhihirisha ile nadharia ya kwamba sisi ni nguvu moja, ushindi kwetu tumeshinda, tukutane Forodhani tukale ukwaju. Tuwatuambie Azam wanaondoka saa ngapi? Ili mradi tu inaweza hata tukawasindikiza na nini, hatuna hiana sisi.
Sio nyinyi msindikize.
Hao tusindikize, wanaweza kafahamu meli wakaenda kupata mitumbwi, hatutaki. Tukatuwapeleka kwenye boti, sio mtumbwi.
Mnapanda meli yao.
Vyovyote sisi hatuna hiana bwana sisi tuna.
Wapakieni na ubingwa wenu.
Safi tu.
Wapakieni mpaka Dar es Salaam. Mkapokewe.
Fresh. Tunaomba pia mtani aje kutupokea.
Waliwaleta na meli yao na wanarudisha na meli yao na ubingwa.
Na ubingwa juu.
Ndio leo na leo.
Huu ndio ukubwa wa Simba. Huu ndio ukubwa wa Simba. Tuliwaambia tulieni, tunaanza kubeba vikombe, ndio tumeshaanza hichi. Kwa hiyo tutachukua vyote. Hichi kikombe kilipotea njia, kilikwenda kukaa sehemu ambayo hakina mwenzie. Kwa hiyo kilikaa upweke. Kwa hiyo saizi anaenda kukumbana na wenzio kwenda kuongea nayo kabatini.
Nilisema haiwezekani, haiwezekani kwamba kuchukua ubingwa kwa Azam FC, hatimaye imewezekana. Unaambia nini wana Simba?
Azamu nani katika nchi hii bwana? Mtoto tumemlea mwenyewe. Mtoto wa shangazi yule, mjomba ni mama, na kwa mjomba hakuna urithi. Si tumechukua tumeweka, watusubiri tena mwakani. Msimu kama huu wa mwezi huu wa kwanza tutakutana nao Mapinduzi, lakini Azamu watusubiri sana. Mimi niliwaambia wacha inyeshe tuone panapovuja. Usiku wa deni au kawii kucha, kumekucha, kapigwa mtu leo amekwenda kulala na viatu. Oh, sio penati. Mbona wao wamekwenda wamepigwa 8? Penati hizo hizo wamepigwa 8, wakalipiga jitu moja 9 kwa penati hizo hizo. Penati nayo goli, ndio maana tumebeba ubingwa huu.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata Simba amelitafuta na amepata kombe.
Mwana
Ni kitu gani tena Simba bado tunakitafuta?
sasa hivi tunachukua kombe la ligi kuu.
Hamtaki mtanitafuta. Tunabeba tena kombe la ligi kuu. Unajua huyo anayeongoza ligi sasa hivi ni sawa sana kondakta amekaa kiti cha dereva akisubiri dereva aje aendeshe gari yake.
Sasa mashabiki wa Yanga wao walikuwa wanatamba kwamba timu yao
Sema mashabiki wa utopolo, hamna mashabiki wa Yanga nchi hii. Mashabiki wa utopolo.
eh?
Mashabiki wa utopolo.
Au mashabiki walikuwa wanatamba kwamba timu yao imekuja visiwani na kombe. Sasa timu yako inarudi bara na kombe. Una kitu gani cha kuambia mashabiki?
Niliwasubiri jana bandarini, nilijua wanataka kutoroka na lile kombe, ningewapiga manati mpaka wangetoboka.
Ulienda wapi?
Nilikuwa nawasubiri Dar es Salaam bandarini, nilijua wanatoroka na kombe, maanake wamezoea wizi. Tena naiomba serikali muangalie sana Yanga Afrika, wezi wa makombe. Sasa hivi tunataka tuweke security mbaya, maanake sasa hivi wanatafuta. Sasa hivi hata ukipita na likombe lako la bati barabarani, mshabiki wa Yanga anaweza akakupola akakimbia nalo.
Bwana
Mwaka umefungwa vizuri huu. Kwa kombe.
Sio tuko Januari tulianza vizuri, tulimpiga huyu Azam tarehe 1 kama mnakumbuka, na tena akatufungulia ligi na kombe hili.
Januari tu.
Sisi tuliwaambia toka asubuhi, nimewambia pila la leo pila lambalamba.
eh?
Kwa hiyo leo tumepiga pila lambalamba.
Sasa lamba lamba uwaga wanapigaga leo imekuwaje huku limepigwa lamba lamba?
Wao sisi tumepiga pila lambalamba. Wameleta ukwaju, tumepiga pila lambalamba.
Wao wamepiga mpira gani sasa?
Walikuja na pila ukwaju,
Nyinyi mkaleta
tumekuja kupiga pila lambalamba.
mkawalambisha.
Kwa sababu Simba ukicheza na timu inategemea na, ukicheza na maafande linapigwa pila gwaride.
Eh.
Ukicheza sijui na wale wengine wasukuma kokoto linapigwa pila kokoto.
Eh.
Ukicheza na wale wanaocheza cheza kwenye maji linapigwa pila bata. Ukikutana na wenzio wanaojua mpira linapigwa pila biriani, pila minyamanyama, pila sambusa.
Sasa mmemalizana na Azam katika Mapinduzi, mnaelekea NBC, mnaenda kukutana na timu kutoka huko Mbeya.
Ndio
Huko mnaenda kupiga pira gani Simba?
Mbeya bwana, Mbeya kule ni mambo ya kilimo kilimo.
Eh.
Kwa hiyo kule kinaenda kupigwa pila kilimo.
Eh?
Mbeya inaenda kupigwa pila kilimo kule.
Kilimo gani hicho? Eh.
Tutawapiga pila mpunga, kwa sababu ukiwapiga mpunga utarudi kwenye biriani.
Na pila hilo punga litakuwa kilo moja itauzwa shilingi ngapi?
2500 kwa 3000, kwa sababu tunataka mchele ulionyoka.
Kwa 3,000.
Wale Mbeya kwanza wanatoka sehemu moja Chunya huko Igalula, wanalima lima sana mpunga.
Eh.
Kwa hiyo Mbeya kwanza watusubiri, yaani watusubiri, tunakwenda pale pale kuchukua pointi sisi. Hatunaga show mbovu trip hii. Yaani sisi hatuna show mbovu. Ila saizi ni wakaribishe tu. Wapemba wote, Simba wote wenzangu, tukutane Forodhani pa, tukapige urojo.
Moto wa Sako kama hauzimiki moto wa Sako.
Moto wa nani?
Moto wa Sako.
Sio, yani
Unaendelea mpaka Mbeya au NBC kabisa.
kaka Sako ndio ameshafika. Leo kabeba sijui nini, kachukua vinini, mfukoni ana vitita.
Hebu sasa maana mitandaoni huko picha za Chama zimeenea. Sasa kama wewe ndo ungekuwa ni shabiki wa timu pinzani na kukutana na Simba, ungekuwa unawaza kitu gani?
Na ama timu, kwa nini si ame timu?
Eh?
Naenda hata kwa mkopo na Mungo nashangilia. Nikimaliza mechi ya Simba narudi kwenye timu yangu. Kwa nini nife na aibu? Wewe mimi nashabikia leo Mbeya City, naenda kukutana na Chama ndani mule. Na hama Mbeya City.
Na Chama na nani tena humo?
Baba.
Chama hiyo dan.
Kwanza mngekuona lile beki lile wanamuita Enoki Inonga Baka.
Nonga ba.
Hakuna Tanzania hii.
Kongo hiyo.
Eh?
Hakuna Tanzania hii center kama ile. Alafu
Kama mtani anafaidi mtani na Wakongo wengi sana.
mtaani tatizo ameleta wacheza show wale.
Unasema?
Ameleta wacheza show, kuna wapiga dramu, we mtu anaitwa Mayele.
Wacheza show kupa.
Wewe mtu anaitwa nani yule mwingine mnamuita Jesus sijui Moroko, mpiga tumba yule.
Eh?
Yule Jesus alikuwa anapiga tumba kwa Wilo namkumbuka.
Sasa kama Mayele ni mcheza show, Mayele anachezaje hiyo show?
Si ndio zile zile.
Eh.
Unajua mimi nyumbani nimekaa sana Kongo.
Eh.
Na hata asubuhi nimewaambia kuna vyombo tulikuwa tunaojia, nikawaambia leo Azam watalokota kunyavu. Moya wakuje wajue. Sisi Basimba hatuna masiala na mpira hii. Tutawanyosha.